Guess hawa watu tu wanajiangalianga tu. Unaona sasa kama mi ni politician nikisikia aye mi naweza fanya biz directly na gava badala ya kuleta ati kazini yangu akuja ati nimwambie afungue, kumbe naweza ifanya hii tuanze kusumbuana, nimwambie nampea 30% aseme zi ati tulizaliwa pamoja, ibidi nimuongezee ikuwe 40 ama nini.
Tuanze kusumbuana.
Asikie ati sasa mi nita deal now directly. Obviously lazima watatry kufanya ikue nini, ikue venye wanadai. Sasa I guess mali itawapiga kiboko ni sasa kama venye hiyo do sasa haiwezi toka kama hawajafanya reforms. So I guess itabidi saa waende ile route yao tu ile ingine kuachieve the same thing yenye bado tu kuachieve to the same thing yenye bado tu walikuwa waachieve.
Because hii conflict of interest, I think susa how wild it is. Kustry kuimagine saizi vile ni stand up yako inakuja September 6th, eh? Alafu tukue tumekupatia contract ya kununua stand up comedy tickets on behalf of the government, alafu you are allowed to also buy tickets for your own show. Utaacha show yako iende hivo? You understand? You'll just buy tickets for your show. You will. So, and it's human nature. So since it's human nature, why would you put yourself in that? Alafu I think Ruto saizi nafeel kama anatry kuplease politicians so much that that's why this is happening under him. Najua at least under Uhuru there was the illusion of this never happens. Of course it happens.
You guy, opposition was opposition.
Yeah.
Ulikuwa unaona vile wanazusha. Unajua huu msejo Khalwale hapati deal jo.
Yeah.
Khalwale hapati biashara yoyote. You guy, unajua ilikuwa physical. Nani hata nani anaitwa nani? 'Cause yes, I was used Khalwale again na Mobitelea ile time ya Kimunya. Kimunya must go. Ulikuwa unajua say opposition hailambishi shit.
Wanakula ngumu. Walikuwa wanateseka.
Kwa oh, must go.
Yeah.
That was opposition.
Yeah.
Na sahi